Ni jioni nyingine tena tunawakaribisha katika mikutano ya Uhuru Hatimaye. Uhuru Hatimaye, mikutano inayowajia kutoka hapa kanisa la Waadventista Ushindi, inayorushwa na Morning Star Television, kituo chako makini, runinga inayobadilisha maisha. Na Bwana awabariki sana. Uhuru, uhuru hatimaye. Tunamshukuru Mungu ya kwamba ametupatia tena siku nyingine. Wako wale rafiki wanaoangalia kupitia mitandao ya YouTube, wako wale ambao wanasikiliza kwa redio yetu ya Morning Star Radio kutoka mahali mbalimbali. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana mnapoendelea kufuatilia mikutano hii ya pekee, mikutano hii ambayo ni ya namna yake. Somo letu la leo ni somo la pekee sana. Ni somo linaloitwa Mpigania Uhuru wa Zama Zote. Mpigania uhuru wa zama zote. Mpigania uhuru wa zama zote. Lakini kabla hatujaanza, nimkaribishe rafiki yangu mchungaji Baraka Sadok Butoke atupatie ombi la kwanza, lakini pia atatupatia ombi la mwisho la mikutano hii. Karibu Pastor Butoke, utupatie ombi tunapoanza somo letu la mpigania uhuru wa zama zote. Karibu Pastor.
Popote tunapowezekana, naomba tusimame tupate kuomba. Yesu Kristo na rafiki yetu mpendwa, tunasema asante kwa fursa hii ambayo umetupatia kuja na kulisikiliza neno lako. Vipaji, vipawa na karama alivyo navyo mchungaji Singo, vyote vinatoka kwako. Hata uelewa wake wa maandiko matakatifu umemfundisha wewe. Kwa mara nyingine tena ninaomba jioni ya leo umtumie kwa utukufu wa jina lako. Na kila moyo uliofika hapa upondwe pondwe baada ya kukutana na pendo lako. Hivyo ndivyo tuombavyo katika jina lake Yesu Kristo, amen.
Asante sana Baraka, Mungu akubariki sana. Mpigania uhuru wa zama zote. Katika bara letu la Afrika, katika bara letu la Afrika kuna watu maarufu, wapigania uhuru maarufu, watu makini, watu ambao bara la Afrika linajivunia kuwa nao. Watoto wameitwa majina ya watu hao. Watoto wamerithishwa majina ya watu hao maarufu. Na bila shaka hata nikikwambia embu fikiri ni mtu gani maarufu Afrika ambaye ameshawahi kutokea, bila shaka usingeacha kumtaja mzee Nelson Mandela, kwa jina lake akiitwa Tata, Baba Nelson Mandela, aliyezaliwa mwaka 1918 na akafariki mwaka 2013. Nelson Mandela Madiba Tata, mpigania uhuru wa Afrika Kusini, ambaye alikaa katika gereza, tena kisiwani, kwenye visiwa, gereza miaka 27. Pigania uhuru huyu ambaye anaheshimika katika bara la Afrika. Unapotaja Afrika na unapotaja wapigania uhuru wa Afrika, hauwezi kumwacha mzee Nelson Mandela Tata. Huwezi kumwacha mzee huyu ambaye kwa miaka 27 amekaa gerezani kwa ajili ya kupigania uhuru na ubaguzi wa rangi, akipinga ubaguzi wa rangi. Moja ya nukuu muhimu za Nelson Mandela, moja ya nukuu zake muhimu, Nelson Mandela aliwahi kusema, nilipokuwa nikitembea kwenda nje kupitia milango iliyoniongoza kwenye uhuru, nilijua kama sitaacha hasira zangu na chuki zangu nyuma, ningekuwa bado niko kifungoni. Mandela anasema ya kwamba nilipokuwa nikitoka katika mageti, nikitoka katika malango ya uhuru, kama nisingeacha chuki nyuma, kama nisingeacha hasira, anasema bado ningalikuwa kifungoni. Nelson Mandela. Nelson Mandela. Kwa Kiingereza anasema as I walked out the door, toward the gate that would lead to my freedom. I knew if I didn't leave my bitterness and hatred behind, I'd still be in prison. Ningalikuwa bado kifungoni. Unajua wako watu bado, kwa kauli ya mzee Madiba, ina maana ya kwamba bado watu wako katika vifungo, wako katika vifungo. Lakini kuna mwingine mwana wa Afrika mwingine, kuna mtoto wa Afrika, mwana wa bara la Afrika, mwana wa bara la Afrika, na usio mwingine ni Rais Samora Machel ambaye alizaliwa mwaka 1933 na akafa kwa ajali ya ndege mwaka 1986. Samora Machel, mwana mapinduzi huyu, mwana mapinduzi wa Msumbiji huyu, rafiki huyu aliyekuwa kiongozi wa Frelimo, mwana mapinduzi aliyekuwa kiongozi wa Frelimo, alikaa Tanzania na hata Dar es Salaam hii kuna barabara inayoitwa Samora, barabara ya Samora kwa jina lake, Samora Machel, mtu makini, mwana wa bara la Afrika. Moja ya nukuu zake muhimu anasema, watu na umaarufu unapita, lakini mapinduzi lazima yaendelee. Anasema watu na umaarufu unapita, lakini mapinduzi lazima yaendelee. Anasema personalities and fame pass, the revolution must remain. Lazima mapinduzi yaendelee. Huyu Samora Machel, kiongozi wa Frelimo ambaye alijitoa mhanga kuwakomboa watu wa Msumbiji. Huyu ni mpigania uhuru wa bara la Afrika. Ninazungumza watu wa Afrika, wako wengi, lakini kwa leo kwa uchache tumegusa hao wawili kwa mchango wao wa uhuru wa bara la Afrika na wapigania uhuru ambao waliacha maisha yao katika hatari kwa ajili ya uhuru wa Afrika. Sikiliza, Biblia inayo mpigania uhuru wa zama zote, na huyu si mwingine ni Yesu Kristo Mwokozi wako. Huyu ni mpigania uhuru wa zama zote, sio wa msimu, sio wa kipindi, sio wa muda fulani, sio wa muda mchache, sio wa miaka miwili, sio wa miaka mitatu, wala sio wa miaka 10. Ni wa milele na milele na milele. Ni shujaa anayebakia katika maisha yetu, ni shujaa ambaye yuko maishani mwetu. Yesu Kristo. Yesu Kristo ni shujaa ambaye mng'aro wake unazidi kuangaza vizazi vyote. Yesu Kristo ni shujaa mpigania uhuru, na hata jioni ya leo anapigania uhuru wako. Hata jioni ya leo hapo Magomeni Bwana anapigania, Yesu Kristo anapigania uhuru wako. Rafiki yangu kule Mwanza, Bwana Yesu Kristo anapigania uhuru wako. Rafiki yangu kule Arusha, kule Tanga, Yesu Kristo anapigania uhuru wako. Wewe unayetazama kule USA, kule Marekani, kule Amerika, wewe unayetazama kule Australia, kule India, kule Afrika ya Kusini, Yesu ni shujaa ambaye mng'aro wake wazidi kuangaza vizazi hata vizazi. Sema amina. Huyu ndiye Yesu Kristo tunayoletea habari zake, mpigania uhuru huyu, ambaye Biblia inasema katika Yohana 6 fungu la 38 inasema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Yohana 5:39 anasema, na hayo ndiyo yanayonishuhudia, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Biblia imejawa na habari za Yesu Kristo, maisha yake yaliyoandikwa kabla hajatokea, unabii ulioandikwa kabla hajazaliwa, unabii ulioandikwa na manabii zama na zama kabla hajatokea. Mambo yake yalitazamwa. Yeye ni kiini cha historia. Yeye anaigawa historia kati. Yeye anaigawa historia kati. Kabla hajazaliwa miaka inaitwa kabla ya Kristo. Baada ya kuzaliwa anaitwa baada ya Kristo. Yeye ni tumaini la vizazi vyote. Historia inamtambua, wanahistoria wanajua. Wakisema miaka lazima useme baada ya Kristo au kabla ya Kristo. Mpigania uhuru huyu ambaye historia yake huwezi kuifunika, anaigawa historia katikati. Alitabiriwa, unabii ulitokea kwa mahali atakapozaliwa, namna atakavyozaliwa, jinsi atakavyosalitiwa na jinsi atakavyouawa. Mambo makubwa manne yanasemwa katika Biblia: mahali atakapozaliwa, namna atakavyozaliwa, jinsi atakavyosalitiwa na namna atakavyouawa. Hebu twende kwanza tuangalie katika Mika 5 fungu la 2, linaanza kueleza habari za Yesu, namna atakavyo. Huyu ni kiongozi ambaye kuzaliwa kwake sio hivi hivi, sio hivi hivi. Ilikuwa lazima kutokee unabii mkubwa. Mika 5 fungu la 2 anasema, Bethlehem, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala wa Israeli, mtawala wa Israeli. Na ni kweli Yesu alizaliwa, unabii unasema atazaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi. Na ni kweli Yesu alizaliwa katika Isaya 7 fungu la 14, na anasema ya kwamba tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emmanuel. Biblia haisemi uongo, inaeleza namna ambavyo Yesu atazaliwa Bethlehem, na atazaliwa na binti bikira. Na hivyo ndivyo ilivyotokea. Ndio ndivyo ilivyotokea. Katika Luka 1 tunaangalia utimizo wa unabii huu. Luka 1 fungu la 28 hadi 31, Biblia inasema malaika wakamwambia, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Anamwambia na Yusufu akataka kumwacha mkewe kwa siri, lakini malaika akamtokea ya kwamba Yesu atazaliwa kama unabii ulivyoonyesha, kama unabii ulivyoelekeza, kama unabii ulivyosema, kama unabii ulivyosema. Sikiliza, Hesabu 24 fungu la 17 anasema nyota itatokea katika Yakobo. Na ni kweli nyota ilitokea. Mamajusi waliokuwa wakichunga makundi kwa zamu. Mamajusi hawa watu wa mashariki waliokuwa wakichunga makundi kwa zamu usiku, nyota wakaiona, wakaifuata, wakaifuata, wakaenda kumtolea Yesu zawadi, wakaenda kumtolea Yesu zawadi, wakamtolea Yesu zawadi kwa nyota, kama ilivyosemwa katika kitabu cha Hesabu ya kwamba nyota itazuka, nyota itaeleza habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Mara ya pili, maisha haya, maisha ya Yesu yalitambulisha nafsi yake. Alijali watu, alijali watu, alijali wagonjwa. Oh, Yesu alijali wagonjwa. Sikiliza katika Isaya 61 fungu la kwanza na la pili, Biblia inasema Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao. Haleluya! Pigania uhuru. Huyo anasema Bwana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Ninatamani jioni ya leo, ninatamani jioni ya leo mtu fulani anayeangalia mahubiri haya kwenye simu yake, mtu fulani anayeangalia mahubiri haya kwenye kompyuta yake, mtu fulani anayesikiliza mahubiri haya kupitia radio ya Morning Star, ninatamani mtu fulani jioni ya leo, masaa haya, ninatamani, haijalishi uko kipande gani cha ulimwengu, kwa sababu wengine ikiwa ni usiku, wengine ni mchana, wengine ikiwa ni jioni, wengine ni asubuhi, haijalishi ni majira gani, Yesu huokoa, huokoa na huweka huru. Sema nimekuja kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, kuwafariji wale wote waliao. Yesu amekuja, amekuja utimizo wa ahadi hii, utimizo wa mafungu haya, Unaeleza namna mpigania uhuru huyu alivyo wa maana, namna ambavyo ameweka mkakati, namna ambavyo amekuja kutangaza, kuwatangazia habari njema ya kufunguliwa kwao. Kama umefungwa na vifungo vya mapepo, kama umefungwa na vifungo vya taabu, kama umefungwa katika vifungo vya dhambi, kama umefungwa katika vifungo vya dhiki, kama umefungwa kwenye vifungo vya kukata tamaa, vifungo vya kujihisi ya kwamba umdhambi usiyefaa, uko katika vifungo fulani. Oh, Yesu amekuja kukutangazia uhuru. Amekuja kukuambia wewe ni huru hatimaye. Amekuja kukuambia rafiki, wewe ni huru hatimaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliokuwa wagonjwa aliwaponya. Yesu aliponya. Waliokuwa hawawezi aliwaambia, jitwike godoro lako uende. Ninatamani jioni ya leo mtu fulani aambiwe na Yesu, jitwike godoro lako uende. Jitwike godoro lako. Aliponya. Yesu alisamehe dhambi. Watu waliokuwa wamebeba mzigo wa dhambi, watu waliokuwa wamebeba machungu ya dhambi, walisamehewa dhambi. Unajua dhambi, unaweza ukawa mtumwa wa dhambi, ukawa mdhambi na hadi ukawa mtumwa na ukabakia kuwa mtumwa hadi mtumwa na mtumwa kabisa. Lakini sikiliza, yuko Yesu na huyu si mwingine. Akisema nimekusamehe, ana maana ya kusamehe. Akisema nimekuachia, ana maana ya kukuachia. Akisema rafiki, wewe si mdhambi tena, bali wewe ni mtoto wangu. Na unaweza kuimba na kusema, nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wake. Kombolewa, kombolewa kwa damu ya Yesu. Na nimekombolewa na damu ya Yesu. Alisamehe dhambi, alifufua wafu, alifufua ngoja nikwambie, kufufua wafu, Yesu kufufua wafu ilikuwa ni malimbuko, ilikuwa ni kukupa mfano ya kwamba yeye anaweza. Alipomuita Lazaro, unajua Biblia inasema saa yaja, tena saa ipo ambayo wafu walio makaburini wataisikia sauti, wataisikia sauti, wataisikia sauti. Wafu walio makaburini wataisikia. Iko saa wafu walio makaburini. Na alipomuita Lazaro akasema, Lazaro, Lazaro, njoo huko nje upesi. Unajua kama asingesema Lazaro, angesema tu jamani njoo. Ardhi yote ingetoa wafu, kwa sababu ile sauti inasikia. Usifikiri ni kila sauti tu, ni sauti ya Yesu peke yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sio kila sauti. Sauti za wengine ni makelele. Tena sauti yako ikiwa vuvuzela kama ya kwangu, wala haivutii. Ni sauti ya Yesu peke yake ambayo wafu wanasikia. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Yesu, sauti ya Yesu. Unabii uliotimia mwishoni mwa maisha yake. Unabii uliotimia mwishoni mwa maisha yake, ikizungumza habari ya kifo chake msalabani, bei aliyolipa mpigania uhuru huyu. Unajua ni kiongozi ambaye hawezi kufanana na wengine. Wakati wengine watu wanakufa kwa ajili yao, watu wanaandamana kwa ajili yao, watu wanapigwa mabomu kwa ajili yao, huyu kiongozi ni tofauti na kiongozi mwingine yoyote ambaye ameshawahi kuwapo. Wakati watu wanakufa kwa ajili ya kiongozi, Yesu Kristo ni kiongozi anayekufa kwa ajili ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wengine wanakuambia nichague niwe mbunge wako kule bungeni, yeye anasema ninakwenda kuandalia mahali, nikienda kuandalia nitarudi tena ili niwakaribishe wapi jamani? Kwangu, ili mimi nilipo na nyinyi mfanye nini? Hajawahi tokea mbunge kama huyo, wala hajawahi kutokea kiongozi kama huyo, wala diwani kama huyo. Hajawahi kutokea kiongozi wa mtaa wala wa kijiji kama huyo ambaye anakuambia nipe kura, alafu lile bunge linalokwenda tutakaa wote. Ni Yesu peke yake.
Jamani, ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na alifanya hivyo kwa kutoa maisha yake. Alifanya hivyo kwa kutoa maisha yake. Zaburi ya 41 fungu la 9 inaeleza unabii namna atakavyokufa. Msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake, ambaye alikuwa ni Yuda. Yuda alimsaliti Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Unabii mkuu unamzungumzia Yesu. Zekaria 11, 12 na 13 anasema, basi wakanipimia vipande 30 vya fedha. Hivi vitu vinaandikwa kabla havijatimia. Kabla havijatimia vinaandikwa na ni vinatokea. Si hivyo tu, Zekaria 11 fungu la 12 na 13 anasema, basi nikavitwaa vile vipande 30 vya fedha nikavitupia huyo mfinyanzi ndani ya nyumba ya Bwana. Unabii wa hakika unaeleza kiasi, unaeleza matokeo na unaeleza mahali. Hebu tuangalie utimizo wake. Mathayo 27 fungu la 5 na la 7 anasema, akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu akaondoka. Anaendelea, wakafanya shauri wakavitumia kwa kununua konde la mfinyanzi liwe mahali pa kuzikia wageni. Jambo hili linatekelezeka kama unabii ulivyosema kwa habari za Yesu, kwa habari za Yesu. Ile Isaya 50 fungu la 6, Isaya 50 fungu la 6 anasema, na aliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'oao ndevu zangu mashavu yangu. Hiyo ni Isaya anaeleza, lakini pia anasema sikuficha uso wangu usipate fedhea na kutemewa mate. Na Yesu alitendewa hivyo hivyo, alichapwa mijeledi, alichapwa viboko. Zaburi 22 fungu la 16 anaendelea kusema unabii wa mateso ya Yesu, wamenizua mikono na miguu, alipigwa misumari. Zekaria 12 fungu la 10 anasema, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma. Yesu alichomwa mkuki, alichomwa misumari, alivuliwa nguo, alipigwa mijeledi kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Alikuwa analipa bei, alikuwa analipa bei, alikuwa analipa bei yako, alikuwa analipa bei yangu, alikuwa analipa bei. Zaburi 22:18 anaendelea kueleza unabii. Wanagawana nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura. Zaburi 34 fungu la 20 anaendelea kueleza. Mafungu haya yanaeleza unabii wa maisha ya mwisho ya Yesu Kristo. Anasema huhifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja. Yesu kweli hakuvunjwa miguu usiku ule, alikufa na hata asili ilificha, giza likatawala, yani asili ikaficha uso isiangalie kile mwanadamu anachotendea muumba wake. Lakini Yesu alikuwa analipa, mpigania uhuru huyu alikuwa analipa uhuru wa watoto wake, uhuru wa watu wake. Yohana 19 fungu la 32 na 33. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu yule wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona amekwisha kufa, hawakumvunja miguu, kwa sababu ilikuwa andiko lazima litimie kama lilivyotolewa katika Biblia na katika kitabu cha Zaburi, ya kwamba hakuvunjika, hakuvunjwa miguu, lakini alichomwa mkuki. Mtunzi wa wimbo akaandika, mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humo hunisafi na dhambi hunifanya mshindi. Yesu Kristo aliyekufa katika msalaba, aliyefufuka katika wafu, huyu ni mshindi wa washindi, ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, mpigania uhuru wa zama zote, mpigania uhuru wa zama zote. Katika Yohana 11 fungu la 25 yeye anasema, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Yohana 11:25 anasema, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Mpigania uhuru huyu anatoa maisha yake kwa ajili ya watoto wake, anatoa maisha yake kwa ajili ya wale ambao wanampenda na wasiompenda. Alilipa bei kwa wapendwa na kwa maadui, kwa maadui, hata wanaomchukia, hata wasiompenda.
Hata wasiomwamini, hata wasiomjua, yeye anasema nimekulipia bei, nimekulipia bei. Kaburi la Yesu liwazi, liwazi. Hili ni kaburi la kiongozi mpigania uhuru. Kaburi lake liwazi, liko wazi, na yeye yuko mbinguni, anajiandaa kuja kutupatia uhuru halisi. Anajiandaa kuja kukupatia rafiki yangu uhuru halisi. Anakuja kujiandaa kukupatia uhuru wa kweli. Na yeye anasema katika kitabu cha Ufunuo 3:20, anasema tazama nasimama mlangoni nabisha. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Tazama Yesu anasimama mlangoni anabisha. Tunapofikia mwisho wa somo hili jioni ya leo, tunapofikia mwisho wa somo hili jioni ya leo, Yesu anabisha katika mlango wako. Hapo Mwanza Yesu anabisha katika mlango wako. Sijui uko kule Kipunguni, sijui uko kule Banana, sijui kule uko Utegi, sijui uko Musoma, sijui uko Arusha, sijui uko Moshi, Tabora, Nzega, kule Kigoma, kule Kusini, iwe Amerika, iwe Afrika Kusini, iwe India, iwe Kenya, iwe wapi, Yesu anabisha katika mlango wako. Jioni ya leo Yesu anabisha. Bado yeye ni mfumbuzi wa matatizo ya wanadamu. Bado yeye ni mfumbuzi wa matatizo ya wanadamu. Bado Yesu yeye ni mfumbuzi wa matatizo yako rafiki. Haijalishi ya kwamba uko mbali kiasi gani, haijalishi ya kwamba maisha yako yamekuwa magumu kiasi gani, haijalishi ya kwamba mambo yako yamekuwa mazito kiasi gani, yeye aliyetembea juu ya bahari, yeye aliyetembea juu ya bahari, yeye aliyeiambia bahari nyamaza na mawimbi tulia, na kila kitu kikatulia na kikatii sauti, leo bado anaweza akatuliza bahari ya maisha yako. Anaweza kutuliza bahari ya maisha yako. Bado Yesu ni Mwokozi anayesamehe. Hakuna dhambi iliyo kubwa ambayo hawezi kusamehe. Hakuna dhambi iliyo nzito ambayo hawezi kuachia. Hakuna dhambi iliyo nzito ambayo hawezi kufuta. Damu yake ni zaidi ya sabuni inayoondoa madoa. Damu yake inaondoa dhambi. Hata za kwako zitaondolewa, hata za kwako zitafutwa. Bado ni Bwana anayebadili maisha. Bado Yesu ni Bwana anayebadili maisha. Bado Yesu anafanya miujiza. Na hata leo atakutendea miujiza. Haleluya. Hata leo atakutendea miujiza rafiki. Mkubali Yesu jioni ya leo. Ninapoita waimbaji, waimbaji wanapokuja, na baada ya waimbaji hawa, Mchungaji Baraka Butoke atatupatia ombi la pekee. Toa maisha yako kwa Yesu. Bado ninatangaza siku ya Sabato, Jumamosi ijayo, tutakuwa na ubatizo mkubwa katika vituo vyetu mbalimbali. Yawezekana wewe sio Mwadventista, yawezekana umesikia mahubiri tu haya kwa nasibu. Ulizia kanisa la Waadventista leo karibu nawe. Yawezekana umesikia mahubiri haya kwa redio yetu ya Morning Star. Yawezekana umeyaona kwenye simu yako ya kiganjani. Yawezekana umeyaona katika mtandao wa internet mahali fulani. Rafiki, ulizia kanisa la Waadventista leo karibu nawe. Ulizia nao watakuambia ya kupasayo kutenda. Wale waliokuwa hapa Ushindi, baada ya mikutano hii, baada ya maombi haya, baki uonane na wazee wa kanisa, nao watakuambia ya kupasayo kutenda. Karibuni waimbaji, karibuni waimbaji kwa wimbo wa pekee. Na baada ya wimbo huo, Mchungaji Baraka Butoke atatupatia ombi la pekee la kutuweka wakfu mbele za Bwana, mbele za Bwana wa kutuweka wakfu, na baadaye tutaenda nyumbani. Lakini sikiliza, kumbuka rafiki, kumbuka tunaye mpigania uhuru aitwaye Yesu Kristo, na yeye ni wa zama zote. Mungu awabariki sana.
Sote tunasubiri siku iliyo njema, tutamwona Mwokozi akishuka chini, akiwa na malaika wakipiga tarumbeta, kuja kuwachukua wale wateule wa Bwana, kuja kuwachukua wale wateule wa Bwana.
Tutamuona Yesu